Hmm?
Zile za mwisho tu.
Raka
Zile tatu za mwisho. Amani zile.
Waweza swali moja pia. Waweza swali moja matatu, na wakati wake ni baada, kabla ya fajiri, kabla fajiri. Witri siku.
Hiya nayo ihda asharata rakaatan, ni rakaa 11. Wa waktuha, na wakati wake, baada salati lishai, ni baada ya swala ya ishai, ila tului lfajri, mpaka kutokea alfajiri.
Takbir.
Tafsiri hii ni usemi hii na useme na swala gani? Oh, tafsiri hii alafu na useme ni swala gani? Wasomee Kiarabu alafu tafsiri waseme swala gani?
Wa waqtuha min zawali shamsi ila an yasira dhillu kulli shay'in mithlahu. Tafsiri hii na useme swala gani?
Na useme wasomee tena.
Wa waqtuha min zawali shamsi ila an yasira dhillu kulli shay'in mithlahu.
Fasiri ya maneno kisha sema swala gani?
Wa arba'u rakaati fi dhuhri, na raka nne wakati wa dhuhuri. Wa waktuha, na wakati wake, min zawali shamsi, ni kupinduka kwa jua, ila an yasira dhillu kulli shay'in, mpaka kiwe kivuli cha kila kitu, mithlahu, mfano wake.
Takbir. Wamejibu ngapi? Wamejibu ngapi?
Na changamka
Nini hukumu ya mwenye kuacha kusoma Suratul Fatiha kwenye swala?
Angalia.
Swali ni nini hukumu ya mwenye kuacha kusoma Suratul Fatiha kwenye swala?
Nini hukumu yake?
Ni nini hukumu ya mwenye kuswali au mwenye kuacha kusoma Suratul Fatiha kwenye swala?
Swala yake yaswihi ama iswihi, yakubaliwa ama ikubaliwi? Hukumu ya mwenye kuacha swala
Kusoma Suratul Fatiha kwenye swala.
ukiacha kusoma
Wale onekana siku.
hukumu yake ni gani? Swala ya swihi ama iswihi?
Haikubaliwi.
Takbir.
Bismillah. Najah, najah. Haraka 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 haraka. Tunaangalia time, fanyeni haraka haraka, fanyeni haraka haraka. Tafuta sini za swali.
Ni mmoja pekee.
Matatu.
Sema swali, taja nyakati tatu ambazo ni haramu kuswali. Taja nyakati tatu ambazo ni haramu kuswali.
Swali, bismillah. Taja nyakati tatu ambazo ni haramu kuswali. Taja nyakati tatu ambazo ni haramu kuswali.
Rudia swali.
Taja nyakati tatu ambazo ni haramu kuswali.
Baada ya swala ya asubuhi mpaka kuchomoza jua, baada ya swala ya alasiri mpaka kuzama jua,
Ni wakati wa kuchomoza jua mpaka ienduke kiasi cha mti wa fumu.
Takbir.
Mwache, mwache, mwache. Simshike hivyo.
Sharti za swala ni ngapi? Taja tatu. Sharti za swala ni ngapi?
Sharti za swala
Ni fasulu thalith. Nilete ile majengo.
ni ngapi? Taja tatu.
Sharti za swala kwanza ni ngapi?
Sharti za swala ni ngapi?
Ni ngapi? Alafu ataje
Taja tatu.
shauri yenyewe ni nyingi, lakini ataje tatu.
Iko
Ha? Na?
Taja tatu.
Unaulizwa ni ngapi kwanza?
Ni ngapi? Alafu taja tatu.
Alafu ataje tatu.
5. Ni kustiri tupu, kuelekea kibla na kujua wakati wa sala unapoingia.
Ha?
Ni ngapi?
5.
Tano, tano.
Ha?
Tano amesema. Kwa sauti basi. Ni ngapi?
5.
Ndio ndio ndio.
Sawa.
Ha?
Sio hiyo.
Kwa sawa swali.
Hapa
Ni tano.
haya. Bismillah.
Za fasulu
Hizi
Rabi.
Rabi.
Kam shurutu salati wa ma hiya? Kam shurutu salati wa ma hiya? Kam shurutu salati wa ma hiya?
Si ndio hizo? Oh.
Kwa Kiarabu sasa.
Fasirie, fasirie.
Hapana, swali nini kwa Kiswahili sana. Sasa kwa Kiarabu. Na Kiingereza
Si hiyo hiyo. Si hiyo ya kwanza.
wajua, wajua.
Sala ngapi sharti? Kam shurutu sala, ngapi sharti za swala? Shurutuha, sharti zake, khamsatun, ni 5.
Wama hiya? Ni gani? Sitaji.
Al-awwalu, ya kwanza, taharatul minal hadathil akbari, ni kujitahirisha kutokamana na hadathi kubwa, wala asghari, na hadathi ndogo. Athani, ya pili, taharatul badani, ni kujitahirisha mwili, wathaubi, na nguo, wal makani, na mahali, minan najasati, kutokamana na najisi.
Takbir.
Sawa.
Faslu rabi.
Kwanza kwenye shukran, tushamaliza thalith kwa madarasa zote. Sasa tunakwenda fasulu rabi, tunaanza na madarasatul Munawwara wenyeji wetu.
Hidaya
Hidaya hawana rabi wao. Hidaya ni thalith tu, si ndio? Ustaz Siddiq. Hidaya ni thalith peke yake. Hidaya ni thalith peke yake. Bismillah, Munawwar fasulu thalith.
Rabi.
Oh, rabi, Munawwar rabi. Bismillah, changamkeni, changamkeni. Bismillah.
Oh, sawa, ni
Tukamaliza saa hii.
Sawa.
Tukamaliza saa hii.
Mabadi wal fiqh kwa juzu mal qiyas.
Bismillah, swali: mal qiyas? Aljawabu ma'a tafsir. Mal qiyas?
Qiyas
Aljawabu ma'a tafsir.
Ama swali msoma Kiarabu atafsirieni swali.
tafsiri.
Tafsiri nini kiasi?
Tafsiri.
Tafsiri. Mweleze, mweleze.
Narudia tena swali: mal qiyas? Aljawabu ma'a tafsiri. Ni nini qiyasi? Jawabu lake na tafsiri yake.
Shauri nini pole pole.
Masiko hapa.
Sio na haraka.
Naona kwa kitabu.
Juzu thalith ndio.
Huwa tatbiqul amri, nayo ni kufuatilia jambo lam yujad lahu, kwa ambayo kupatikana kwake dalilun, dalili ala nadhirihi, juu ya mfano wake, lishtirakihima, kwa kushirikiana hayo mawili, fi illati lhukma, katika ila ya kuhukumu.
Takbir. Swali. Mal ma'u tahur almutahhar? Mal ma'u tahur almutahhar? Ni ipi maji tahara yenye kutahirisha?
Ni maji tahara.
Bima yughayyiru tuhuriyatahu, kwa ambayo akibadilisha utahara wake, kama isamai, kama maji, walbahri, na maji ya baharini.
Huwa kullu ma nazala minas samai, nayo ni kila ambayo yameshuka kutokamana na mbingu, au nabaa minal ardhi, au yamechumbuka kutokamana na ardhi, walam tataghayyara, na wala hayajabadilika, baadhuhum awsafi, baadhi ya sifa zake, bima yughayyiru tahuriyatahu, kwa ambacho haibadilishi utwahara wake, kama isamai, kama maji ya mbingu, wa ma'il bahri, na maji ya bahari, wa ma'il matari, na maji ya mvua, wa ma'il nahri, na maji ya mto, wa ma'i thalji, na maji ya barafu, wa ma'il bardi, na maji ya baridi.
Takbir.
Mutaghayyir.
Swali. Almau fasir almau almutaghayyir.
Bima tuala bihi.
Almau mutaghayyir, maji yenye fasir au utafsiri maji yenye kubadilika.
فسر هذه العبارة وهو تفسير.
Iko wapi?
Simeandikwa
Hapa, simeandikwa almau almutaghayyir ama
Hebu ustadhi, wewe njoo hapo tuambie imeandikwa nini?
almau almutaghayyir.
Andika nini hapo?
Ana majengo
Almau almutaghayyir bima tala bihi.
Fasiri almau almutaghayyir bima tuliba bihi inauhu qatrani. Fasiri ama maneno. Sawa.
Swali, umeelewa?
Sasa nitasomea maneno, fasiri maneno yote.
Fasir almau almutaghayyir bima tuliba bihi innahu inauhu kaqatrani.
Ndani yake
Kwa wapi hiyo jibu lake?
Sio.
Ni ina niambia maji yaliyobadilika kwa ambacho kimepakazwa kwa hicho chombo,
Almau mutaghayyar
kwa ambacho kimepakazwa
nahu
kwa ambacho kimepakazwa kwa hicho chombo chake.
Siasa hapo sema hanse kwa hapa ya Hesabu.
Dakika zaenda.
Maji yaliyobadilika kwa ambacho kimepakazwa ndani yake kwa ambacho kimepakazwa kwa chombo chake kama lami.
Rudia tena.
Maji yaliyobadilika kwa ambacho kimepakazwa kwa chombo chake kama lami.
Naam. Takbir.
Bismillah.
Falah, falah.
Falah, falah. Faslu rabi, falah. Bado fasulu mbili tu, msichoke na pilau itakuwa iko tayari inshallah. Falah. Changamkeni, changamkeni. Bismillahir rahmanir.
Bismillah, swali. Ma hiya anwa'ul mutahhirat? Ma hiya anwa'ul mutahhirat?
Tafsiri ama wajua
أنواع المطهرات.
Ni mwalimu hapo sasa.
أربعة من الماء.
Ni mwalimu hapo sasa.
Eh?
Hapo ni mwalimu.
أنواع المطهرات.
Ma hiya anwa'ul mutahhirat?
Wajibu na Kiswahili. Kiarabu. Anwau mutahirat, sampuli zenye kujitahirishia. Arbaatu ni nne. Almau ni maji, waturabu na mchanga, walhajaru na jiwe, wadabghu na kupaka rangi, wadabghu na kupaka rangi, wadabghu na kupaka rangi.
Takbir.
Qiyas.
Fanana na ile ile.
Qiyas.
Si ndilo amejibu wale fasulu wale munawwar.
Ni.
Wajibu tu.
Hapana, badilisha.
Maswali ni mengi.
Tutaona kama ni mengi ama tutaona. Oh. Chukua, fanana nayo. Ilikuwa pile fasulu tu kan?
Mbali na swala ya jeneza, taja fardhi kifaya nyingine.
Swali, bismillah. Mbali na swala ya jeneza, taja fardhi kifaya nyingine.
Ustadha wanyamazisheni.
Mbali na swala ya jeneza, taja fardhi kifaya nyingine.
Nyamazeni.
Gani kuna gani nyingine hapo? Habibi, gani nyingine? Gani nyingine?
Hiyo swali.
Swala. Kama
Hiyo fardhu kifaya mbali na jeneza.
ya jeneza, kuna gani nyingine?
Ustadh Muhammad.
Ustadh.
Fardhu ain.
Fardhul ain.
Uliza tena. Uliza ile swali.
Ndo
Swali nauliza tena, mbali na swala ya jeneza, fardul kifaya nyingine ni gani?
Sala janaza fardhu kifaya, si ndio? Gani nyingine fardhu kifaya? Mfano kama hiyo swala janaza, gani nyingine ambapo kama ni fardhu kifaya nayo? Umeelewa sasa? Kwa salati ya janaza hiyo ni moja, si ndio? Taja na nyingine mfano wake kama hiyo katika fardhu kifaya.
Kuzika.
Swala. Unasema swala.
Hapo ndo fardhu kifaya.
Ni simjibu.
Mbali na swala ya janaza, taja fardhu kifaya nyingine. Oh.
Sasa ustadha unsemaje?
Fardhu kifaya nyingine hivyo si swala.
Kuzika.
Isipokuwa swala ya jeneza utajenga. Shika sasa mjibu na
Ziko nyingi pia.
utaangalia masaa sasa bado mtu faradhi ya kisheria usiseme usijua
Muuliza swala ni swala peke yake ama ni swala ama? Oh, aweleze, si aweleze vizuri. Aweleze. Tayeb, sawa.
Swali tena, umeelewa? Mbali na swala ya jeneza, taja faradhi nyingine ambayo ni fardul kifaya. Mbali na swala ya jeneza, taja fardul kifaya nyingine.
Tukataa
Shaisha time. Sawa. Mweleze sasa kama kuosha maiti, kuswalia maiti, kumzika. Sawa. Hii yake juu hii maiti yake ni
Alwala.
Jibu kama kuzika, kuosha maiti, kama hivyo, mbali na swala ya jeneza.
swali ngapi? Washamaliza?
Kwisha shamaliza.
Washamaliza. Ah, bismillah.
Naja.
Haya, naja, bismillah. Tufanyeni haraka haraka tuokoe muda, tupate kula kwa wakati kama alivyosema Ustadh Muhammad. Bismillah. Spika kama wewe.
Bado ni fasal rabi.
Haya ya mwisho. Nini ijma?
Pia silitajwa, sio? Au ilikuwa ni kusoma.
Fasulu
Swali ni nini ijma? Ni nini ijma? Al-ijma.
Ni kuafikiana wanazuoni wa umma juu la jambo la kisheria na watu wakawafuata ndani yake.
Takbir.
Fine.
Bismillah. Swali,
Punguza. Kwanza pesa tu.
taja mfano mmoja wa maji ambayo ni tahara lakini hayatahirishi. Taja mfano wa maji au mfano mmoja wa maji ambayo ni tahara lakini hayatahirishi. Taja mfano mmoja wa maji ambayo ni tahara lakini hayatahirishi.
Maji yaliyoharibika kwa kunywewa, kuoga sana au yakazaliwa mtoto ndani yake, kasamaki au samaki au au mnyama aliyekufa.
Almau lmutaghayyiru, maji yaliyobadilika, bituli mukthihi, kwa kukaa kwake sana, au bima tawallada fihi, au kwa kuzaliana kitu ndani yake, min samakin, kama samaki, au tuhlub, ama mwani.
Umeelewa swali? Taja maji ambao au taja mfano mmoja wa maji ambao ni tahara lakini hayatahirishi. Mfano mmoja taja ya maji ambao ni tahara lakini hayatahirishi.
Swali ni gumu. Maji ni tahara lakini
Maji ya sukari,
Hayatahirishi.
maji ya sukari,
Iliyobadilika rangi ama
maji ya sukari,
Sema maji ya sukari.
sukari,
Maji yaliyo na sukari.
maji yaliyokuwa na sukari ama asali.
Takbir.
Shamaliza kama
bado moja
Yalobadilika rangi ama
yaliyobadilika rangi,
pasha kama
ladha,
ladha, au ni rangi ama ladha?
rangi ama ladha, kitu kama. Udhkur anwa'u najasat. Udhkur anwa'u najasat.
Tajia
Tajie sampuli za najisi.
Najasatu mughalladhatu, najisi nzito, wa mukhaffafatun, nyepesi, wa mutawassitatu. Almughalladhatu, najisi mzito, wa mukhaffafatu, najisi nyepesi, wa mutawassitatu, najisi ya kati na kati.
Takbir.
Allahu akbar. Mashaallah. Sudais.
ماشي.
Shamaliza.
Faslu khamis.
Haya, fasulu rabi mpaka hapa, walillahi alhamdu wal minna, tushamaliza. Sasa tunaingia katika faslul khamis. Faslul khamis ya kwa makaratasi. Faslul khamis tunaanza vile vile na wenyeji wetu Madrasatul Munawwar. Tafadhal mashkur. Ni khamis unapika nayo sio? Unapika nayo ni khamis sio?
Changanyikiwe bwana.
Sadis. Mungkin bisa dikunci hizi.
Shikanisha zote tatu, usongeze karibu na mkono.
Shikanisha hizi. Nimekupa. Oh. Khamis, hakikisha ni khamis.
Manake hajapata maji kwa maji na kila kona. Kana kule. Ushavuta.
Ashamaliza.
Uko Ndio kwa nini?
Ashamaliza Sheikh.
Ndio kwa nini?
50.
Hapana. Kuna kwa mbili
Mshafika.
Sadisi ziko? Ushapata pia sadisi ndio? Pata dakika tatu. Yangu maji ama ya? Yangu.
Fi kam mawadhi' tukhalifu almar'atu الرجل. Hati amthilati. Fi kam mawadhi' tukhalifu almar'atu الرجل.
Hiyo
Hati amthilati. Nipatie mfano.
Fima tukhalifu almar'ati rajulatan fi arba'ati mawadhi'i.
Angalia, shikanisha hivi. Ngoja. Shikanisha. Aka pamoja.
Kumukhalifu mwanamke mwanamume katika mahala panne. Yubaidu rajulu, awe mbali mwanamume, an mirfaqaihi, kiasi cha kisukusuku chake. Wayarfau batnahu, na inue tumbo lake, an fakhdhaihi, juu ya mapaja yake, fi sujud, katika kusujudu, waruku na ruku, waruku na ruku. Wayajharu fi mawdhihi aljahru, na atafanya siri mahala pake. Wa idha nabahu shay'un, na pakikosekana kitu, fi swala, katika swala, sabaha, alete subhanallah.
Takbir.
Go, nyamazeni.
Aliltifatu biwajhihi illa lihajatin wa kashfu ras.
Nasemaje mwanzo nini?
Majanga. Majanga.
Naam, basi mwanzo semaje?
Aliltifatu.
الالتفات بوجهه إلا لحاجة كشف الرأس في الصلاة ngoja حضرت الطعام يستوي. Oh, ma hadhihi ni nini hizi?
Aliltifatu biwajhihi illa lihajatin wa kashfi rasi. As-salatu fi maqbarat. Ma hadhihi?
Makruhatu swala.
Takbir.
Allahu akbar. Lillahi. Swala ngapi? Swala ngapi? Swala ngapi?
Bado moja, bado moja.
Bismillah. Huyo.
Sijui vitu zingine ziko kwa vitabu ama
Majibu mengine kwenye vitabu. Majibu mengine yako kwenye vitabu.
Yote. Hapana majibu kwenye vitabu.
Ma mubtilatu salati? Min amthilati wa ma makruh.
Sema leta mifano minne.
Ma mubtilatu salati? Hati arba amthilat. Wa ma makruh? Khamsa min amthilat.
Makruhatu sala. Tabtulu salatu, hubatilisha swala, bilhadathi, kwa hadathi, wa bilkalami lamdad, na kwa kunena kwa makusudi,
Makruhatu sala.
Ma mubtilatu. Mubtilatu.
Oh, mubtilatu.
Mubtilatu.
Oh, makruhatu sala. Oh, endelea endelea. Pole pole.
Wabima yufatiru saimu, na mwenye kujifungulisha saumu yake, amdan, kwa makusudi, wabikahakahati, na kwa kicheko cha kahka, wabitaghayyur niyati, na kwa kubadilisha nia.
Wa makruh.
Wa makruhat.
Makruhatu sala kathiran minhu kashfu rasi, kutikisa kichwa. Athani, ya pili, waslu rafu albasari ila samai, kuinua macho juu ya mbingu. Albasqu, kutema kohozi. Arrabiu, ya nne, atamahudu, kutematema mate.
Moja mwisho. Ndio tano.
Bado moja.
As-salatu fil makabir,
Swali katika makaburi.
Takbir.
Falah, falah.
Inshallah. Madrasatul Falah, faslul khamis. Tuokeni muda tupate kuswali kwa wakati na kula kwa wakati.
Bado sana.
Kula lazima. Ingelikuwa hai kama haule. Ina adabu. Bismillah, faslul khamis. Hii ni Falah, Madrasatul Falah.
Taja mambo matano ambayo ni makruh kwenye swala. Taja mambo matano ambayo ni makruh kwenye swala.
Kutema mate.
Taja mambo matano ambayo ni makruh kwenye swala.
Kutema mate, kupenga kamasi, kuswali kichwa wazi,
Shaurianeni hapo, shaurianeni. Mtoto wanamwekea mmoja ajibu mmoja, na ndio maana kwa watatu wafanya nini? Shauriani mmoja ati
kupenga kamasi, kuangalia juu mbinguni, kutema mate, kuswali na chakula, na kuswali makaburini.
Takbir.
Yani kutafuna mdomoni maswali na
Mbate ni salata.
Taja baadhi ya mambo
baadhi ya yanayoharibu swala.
Baadhi yanayoharibu swala, mambo matatu. Taja baadhi ya yanayoharibu swala, mambo matatu.
Mubtilatu swala, kuharibika swala, bil hadathi, kwa hadathi, wa biwuqui najasat, na kuingiwa na najisi, in lam tulqa halan, usipoondosha kwa haraka, wala wabinkishafi laura, na kuvukwa na nguo.
Takbir.
Tumechoka, mbona sema takbir?
Ma hadhihi ruknin?
Kauli ay amthilati.
Ma hiya rukni?
Ma hadhihi ruknin.
Majengo. Majengo.
Ruknun qawli ay amthila.
Mwenye aliandika naulizwa maji ya
Oh, maji.
Ni huyu maji.
Ruknu kauli. Ndio najua shida.
Wamaanishaje?
Nipe kitabu.
Umemaanisha nini swali?
Kitabu gani?
Mifano ya ruknu kauli.
Basi hivyo tu.
Soma.
Sawa.
Mifano ya
Sasa mifano
Mfano kauli.
mifano ya rukni kauli haya.
kauli.
Swali, mifano, nipe mifano ya rukni kauli.
Mfano rukni kauli. Mfano.
Umeelewa swali?
Uliza jela basi.
Ma hadhihi rukni qawli ay amthilati.
Nipe
Ma hadhihi rukni qawli.
mifano ya rukni kauli. Ni ipi mifano ya rukni kauli?
Ni ipi ruknu kauli?
Uliza ni ipi mfano ya rukni kauli?
Ni mifano.
Ataka hivyo. Ni ipi mifano ya rukni kauli?
Hiyo haijulikani.
Swali ya majengo. Kwenye syllabus hiyo?
Ustadhi, hiyo
Ah,
Ngoja sisi
majengo. Hii ni majengo.
Mwalimu awali ya kitendo amdan kwa makusudi.
inamaanisha nini?
Sisi kwenye syllabus.
Soma pia. Wao waelewe swali tu. Liko, sasa nitawaeleza. Waelewe swali tu wao. Sema wajaelewa swali lakini kama na si ndivyo?
Waeleze, uulize. Wewe ufafanulie basi.
Katika rukuni kauli mfano wake ni kama gani? Taja katika ambapo kwamba ni rukni ambapo kwamba ni kauli.
Naqlu rukni kuacha nguzo
Kauli, kauli, kauli. Rukuni kauli ni gani?
kawaliyin ya kitendo kawaliyin ya kitendo amdan kwa makusudi.
Na kauli si fiili. Ruknun kauli. Taja mifano ya rukni kauli. Yes.
Nguzo za vitendo za
Maneno
maneno.
Ha? Yani nguzo ya mazungumzo kama gani? Taja mfano nguzo ya mazungumzo.
ni kama hivi sasa. Ustadhi,
Unatingisha kwa swali hilo.
Munawwara hiyo.
hata mimi sijui.
Tupunguze story kidogo.
Time, time, time.
Misha.
Kuzungumza kwa
Misha. Sawa. Huyu
Tueleze ustadhi.
Waeleze basi, waeleze ambie.
rukunu kauli kwa mfano kama soma suratul Fatiha, tashahud, hizo ni rukni kauli. Si ndio? Umeelewa? Tashahudi hiyo ni rukni kauli, salamu ya kwanza hiyo ni rukni kauli, ama kauli na fiili kabisa. Umeelewa, si ndio? Hiyo ndio kwa mfano wake. Shukran. Jazakumullahu khair. Haya, najah, bismillah. Ndio tunasema sikiliza swali vizuri uelewe ndio ujibu. Usibabaike. Maswali ni yale yale tu, hakuna kitu kitakachoulizwa nje ya manhaj. Kila kinachoulizwa kitaulizwa ndani ya manhaj. Umeelewa sasa, si ndio?
Unawar, unawar.
Maswali lazima katika mashindano iwe hivyo. Maswali mengine magumu.
Udhkur ithnaini min asbabi sujudi sahwi. Udhkur ithnaini min asbabi sujudi sahwi.
ترك بعض من أبعاد الصلاة. ترك بعض من أبعاد الصلاة. نقل ركن قولي غير مبتل في غير محله كإعادة الفاتحة في الركوع أو السجود.
Takbir.
Ha?
Udhkur arba'atan min ab'adi salah. Udhkur arba'atan min ab'adi salah.
الجلوس الأول والتشهد فيه والصلاة على النبي فيه القيام للقنوت.
Takbir.
Wako nini hao ama ni wa Mwaroro?
Marora.
Ni nini hukumu ya ambaye ameswali na ndani ya swala akageuka kwa uso wake?
Ambaye ameswali ndani ya uso wake. Nini hukumu ambaye ameswali
Ni nini hukumu ya ambaye ameswali ndani ya swala yake akageuka kwa uso wake?
na ndani ya swala yake?
Swala yake iko sawa, lakini amefanya makruhatu swala.
Takbir.
Takbir.
Takbir. Mbona mseme takbir?
Allahu akbar.
Ah, sawa. Fasulu gani? Twende mbele.
Sali.
Alhamdulillah, tushamaliza khamis, sasa tunaelekea sadis, tukianziwa na vile vile wenyeji wetu ndugu zetu Madrasatul Munawwar. Mashallah, msabaka anaenda vizuri kabisa, walillahi alhamd. Fasulu sadis Munawwar, sadis ndio tuko kileleni sasa. Nasema ninakusudi, kwa nini sio nakusudi?
Na inadi.
Munawwar ametunga maswali asi mchezo. Kama majiwe.
Ambao kwamba ina nuru.
Kama majiwe. Sawa, lakini msabaka unatakana hivyo.
Ma yaqulu almustanji alqadi alhaja inda dukhuli wa
Khurujihi
khurujihi
min albayt alkhala.
Ma yakulu
min albayt alkhala.
tena, ma yakulu
Ma yaqulu almustanji alqadhi alhaja inda dukhulihi wa khurujihi
Min albayt alkhala.
min albayt alkhala. Haiko wazi.
Na iko wazi lakini imefichwa.
Yustahabu liqadhi lhaja, yapaswa kwa mwenye kukidhi haja, ayaqula inda dukhuli baiti lkhalai, aseme katika kuingia katika chumba cha katika choo, bismillahi, naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu, a'udhu billahi, najilinda kwa Mwenyezi Mungu, minal khubuthi, kutokamana na shetani wa kiume, wal khabaithi, na wa kike. Wa an yaqula inda khurujihi,
Usiogope.
anasema katika kutoka kwake, alhamdulillahi alladhi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba adhhaba anni aladha, ameniondolea mimi haja, wa afani, na akaniafu mimi.
Takbir.
Allahu akbar walillahi alhamd.
Majengo.
Atadharu birasi mahalluha bilma liqauli yaghsilu
تطهر برش محلها بالماء لقوله صلى الله عليه وسلم يغسل من البول جارية.
Hiyo swali. Tadhhuru birashi mahalluha bilma liqaulihi sallallahu alaihi wasallam yaghsilu min albauli aljariya
ويرش
wa yurashu min albauli ghulam.
Tafsiri mfanyaje?
Hajasema hapo.
ما هذه النجاسة؟ ما هذه النجاسة؟
Swali, ma hadhihi najasat?
Oh, sawa. Sawa.
Ma hadhihi najasat? Tatharu birashi mahalluha bilma liqaulihi sallallahu alaihi wasallam yaghsilu min albauli aljariya wa yurashu min albauli alghulam, yani asabi.
Umeelewa swali ama? Umeelewa?
Huwa najasatul mutawassit mukhaffafa.
Tena. Sema tena.
Huwa najasatul mukhaffafa.
Takbir.
Allahu akbar.
Shika bana wewe nani?
Hiyo swali bwana zinaulizwa design.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. Sasa nini? Fasira ma ya ayyuha alladhina amanu idha qumtum ila salah. Ah. Oh. Sasa kuandika kitu.
Qaulihi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Inaashiria nini hiyo aya?
Furudhul wudhui, faradhi za udhu.
Takbir.
Allah. Ah, mashallah. Munawwar ametufungulia njia mzuri kabisa. Ah, fala. Yatakana hivyo, hakuna kubabaika wala kuogopa. Maswali ni yale yale uliosoma.
Lakini mbona wachaguana, mbona wachaguana?
Ndio hapa sasa.
Munawwar wachague za walimu wao.
Oh, wale Faslu sadis Munawwar.
Bismillah, Sheikh Abdul Halim amepasa. Njoni faslu sadis Munawwar. Umejibu mpaka umemfurahisha mzee. Faslu sadis Munawwar.
Kama wanaambia mkienda
Hao wote watatu, kila mmoja 50 50.
Iwe karatasi ni sampuli moja.
Sasa hizo ni vitu wakati ukitoa wapi utazungumzia.
Swali: kaifa tathuru najasatul mutawassitati? Kaifa tathuru an-najasatul mutawassitati? Iko hapa hiyo. Iko hapa.
Kaifa tathuru najasatul mutawassita?
Tatahirisha kwa kuosha mpaka iondoke rangi yake, tamu yake, ladha yake na harufu yake.
Takbir. اذكر بعض سنن الوضوء، أربعة منها. إن
سنن الوضوء.
اذكر بعض سنن الوضوء، أربعة منها.
Atasmiyatu ni kuanza na bismillahi na kupandisha maji puani, na kupandisha maji puani na kusukutua na kuosha kichwa kizima.
Takbir.
Sunna bado moja.
ما الذي ينقض الوضوء؟ اذكر ثلاثة منها. ما الذي ينقض الوضوء؟ اذكر ثلاثة منها.
Zawalul aqli ni kuondokwa na akili, bin naumi kwa kulala, wal maradhi na maradhi, wal kharij min as-sabilaini na tena kutoka katika njia mbili.
Takbir.
Najah, Najah.
Haya, bismillah. Najah. Baada ya hapo tutakuwa tushamaliza katika upande wa masomo. Tusikize la mwisho, tuangalie nini kinachofuata baada ya masomo. Fasulu sadis, Najah. Bismillah.
Abdizo. Chukua majengo.
Ni nini hukumu ya maji kisimani ambayo yamekojolewa? Ni nini hukumu ya maji ya kisimani ambayo yamekojolewa?
Hukumu yake itakuwa vipi?
Sasa hukumu yake itakuwa vipi?
Naam, haiwezi tahirisha, haiwezi tahirisha.
Hukumu yake ni vipi? Ukitawadha maji ya kisimani ambayo yankojolewa,
Maji
Imekojolewa
ambapo kwamba iko ndani ya kisima ama nje?
ya kisimani.
ya kisima.
Ndani yaweza,
Yeah.
Haiwezi.
yaweza, si ni mengi.
Ali alina jibu? Alijaeleweka?
Ni nini hukumu ya maji ya kisimani ambayo yamekojolewa katika
Alija akasema swali halijakamilika.
Oh, swali sema lijakamilika.
Maji ni ya kisimani yaliyo ndani ya kisima ama yako nje ya kisima? Ah, swali.
Afadhali aje ustadhi na aje. Ustadhi, kuna swali hapa limetatiza watu.
Bilal amechukua.
Ustadhi aulize swali.
Asema swali halijakamilika.
Iko kwenye kitabu, iko kitabu.
Asema
Angalau hii, angalau namba 7. Ah, sio hicho ndio kubwa, andikile hii ndio kubwa.
sadi.
Hizo rangi
Sio
Ndani.
hiki si cha
Yaani umeelewa swali nilivyoulizwa? Ustadhi, umeelewa swali nilivyoulizwa? Maji
Mkojo.
sasa ndio hujaelewa. Unajua kuna maji yako nje, kuna ndani. Sasa
kwenye kisima sio
kama ni maji ya kisima, kwa ni maji yako ndani ya kisima.
maji kisimani, sio maji ya kisima.
Oh.
Maji kisimani.
Kisimani
Oh, la kujolewa.
Swali imeeleweka? Ni nini hukumu ya maji kisimani ambayo yamekojolewa?
ndani ya kisima yani.
Kiswahili hicho. Ni nini hukumu ya maji kisimani? Umeambiwa si ya kisima. Ni nini hukumu ya maji kisimani ambayo yamekojolewa?
Ni twahara kama yamefika kulateni na hayajabadilika moja kati ya sifa zake.
Takbir.
Hao ni najaha bana. Sasa na wasiwasi. Hao ni najaha nakwambia. Sasa na wasiwasi na.
Hapa swali lilikuwa lijakaa sawa na leo.
Juu kule juu.
Man najasatu almukhaffafatu wa kaifa tathhiriha?
Hiya baulu sabi alladhi lam yablugh alhawlaini wa lam yataghadda illa billaban wa tathuru birashi mahalliha bilmai.
Takbir.
Allah.
Allahu akbar.
Ya Allah.
Karibu na Al-Wahda hiyo. Mbali na
Ni nini hukumu ya maziwa ya punda? Ni nini hukumu ya maziwa ya punda?
Najisi ya maziwa punda yazanywa
Nafikiri
najisi.
maziwa mnyama sio ndio najisi.
takbir.
Takbir.
Allahu akbar.
Walillahi alhamd. Ustadh Muhammad, tushamaliza upande wa masomo, nadhani sasa takuwa ni upande wako utukamilishie pale ambapo kwamba tulipofika. Sawa, tushamaliza.
Nieleze nini
Leo mambo msabaka kwa nini tuweka hii mwanzo mukhtasar.
kwanza group yetu nini sio?
Pili, hiyo na musabaka. Tatu, angalia hii hapa ndani.
Hii imefanyika iko hivi.
Hii akili nimekupa hiyo tu. Sasa sawa sawa, tuendelee.
Na nyie endeleeni na matokeo, sio?
Sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tushukuru alhamdulillah, tumeenda vizuri japokuwa kuanza tumechelewa, lakini kumaliza tumemaliza kwa wakati mwafaka kabisa. Tuna nafasi ya kutangaza matokeo, tuna nafasi inshallah ya kuswali kwa vizuri. Kabla ya kutangaza matokeo, tuombe mnyamaze. Nyie huku ni wakubwa, si lazima mnyamazishwe. Nyamazeni. Nimeombwa nieleze kwa ufupi msabaka kama huu na wale waliouandaa, ili ni kukumbushana wale ambao kwamba hawakuja musabaka uliopita watajua, na wale ambao kwamba wamekuja watakumbuka tena. Musabaka kama hii, kama ambavyo kwamba mmeona, imeandaliwa na grupu ya Huruma kwa Umma. Standi hizi zilikuwa hapa na nafikiri mwaijua, wanachama wako baadhi yetu tuko hapa, mimi Ustadh Muhammad Hussein, Abubakar Farid yuko,
Muhammad, Mr. Muhammad.
Mr. Muhammad Khamis namtafuta kule yuko hapa, Abdallah Ali pia yuko. Kwa hivyo hawa ndio baadhi ambao kwamba twashirikiana katika hii group, na malengo makubwa ambayo kwamba tumeiwekea group kama hii ni lile jina lake vile ambavyo kwamba liko Huruma kwa Umma. Vipi tutahurumia umma wetu na kuusaidia? Hili ndio nini lengo. Vipi tutahurumia umma wetu na kuusaidia? Kuhurumia iko namna nyingi: kuhurumia wajane, mayatima, watoto wapate ilmu, wadhaifu, wagonjwa, walimu, kila namna ambapo kwamba Mwenyezi Mungu atatuwezesha kufikia, twajaribu kufanya. Hatusemi ya kuwa tuna uwezo wa kusaidia umma wote mambo yote. Ni pale ambapo kwamba twaweza kufika twafika, lile ambalo kwamba tuweza kulifanya twafanya. Na alhamdulillah tushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna baadhi mambo ambayo kwamba ile ukiweka nia nzuri Mwenyezi Mungu anakufungulia njia. Sisi tulipoanza tulianza na kwenda Matinyani, kila mmoja akitoa 50 50 yake. Ustadh Ramadhan tulianza naye, lakini ilikuwa kama ile gari ya Kinatwa ile, akipanda akishuka stage nyingine, kisha tukimbeba tena akishuka tena, sijui atapanda tena stage ya mbele ama vipi. Tulienda naye Ustadh Ramadhan, Ustadh Abdallah Kibwana, Ustadh Muhammad Hussein na mimi ndio tulioanza. Tukaenda Matinyani, kila mmoja akatoa nauli yake kuangalia hali za Waislamu kule, ule msikiti kwa nini umefungwa hauswaliwi, wale waliosilimu kule kwa nini wako vile, kujaribu ile kuleta fikra. Baada yake tukaenda msikiti wa Kisasi, tukaangalia kuna shida gani, kuna changamoto gani, na ile nia tu Mwenyezi Mungu akatujalia tukaweza kufanya baadhi ya harakati kule Matinyani na Kisasi, kisha tukaja na mjini. Tumefanya baadhi ya dawa, tukafanya na chakula, wakaja paka wasiokuwa Waislamu, tukawaeleza kuhusu Uislamu pia. Baada ya hapo sasa tukafanya na harakati za kuangalia, kama mfano harakati ya wajane, lakini mjane ambaye kwamba yuataka kujituma mwenyewe kufanya kazi ile kuweka nia. Mtu ametutafuta hata hatumjui, hatujui, atuambia mimi nitaka kufanya chakula kugawanya mjini. Tukamwambia hiyo ni fikra nzuri, Mungu akubarikie na jambo la kheri, lakini waonaje tukikupa fikra bora zaidi ambayo itakuwa ni kama hiyo ya kulisha pia gani? Akasema sisi tukamwambia badili ya kumpelekea mtu chakula mwezi huu kisha na mwezi ujao umpelekee kisha umkatie, kwa nini usimpe Kianzilishi mwenyewe ajitafutie chakula, itakuwa ni miezi yote ushampa chakula. Akasema hiyo fikra bora zaidi. Ni vipi hiyo? Kamwambia kama mtu ana biashara ndogo umpatie capital, atakuwa akifanya biashara akijilisha mwenyewe miezi yote atajilisha. Lakini ukisema huyu ni mdhaifu, nampelekea bandali na gunia, atalimaliza. Mwezi ujao utasema sina tena, kazi zimeenda hivi, sijui nini nini, utamwacha na njaa yake. Akakubali fikra kama hiyo, alhamdulillah. Wajane 10 Majengo mjini na site, kila moja wale ambao kwamba mwajua mutasikia zile habari zao, wenye biashara ndogo ndogo alhamdulillah, wenye kununuliwa viazi, wenye kununuliwa unga, wenye kujengewa vibanda. Mwenyezi Mungu ametuwafikia. Si sisi wala si mifuko yetu, ni watu wenye kujitolea wanatutuma na sisi twajaribu twafanya. Tukajaribu kusikia vilio ya baadhi ambao kwamba mayatima, tukawapelekea chakula alhamdulillah, ambao kwamba tumewafikiwa kwa zile siku, na chakula chao tulikitoa kwa watu tu ambao kwamba wako maofisini wanao hizo vitu, ni kufikisha tu ndo hazifiki. Tukajaribu zikawafikia pia. Baadhi ya vitu ambavyo kwamba vikitokea tuwapata ile nafuu, basi tuwafikisha. Kama tulipata wheelchair tukampatia huyu maarufu hapa Majengo, aitwa nani? Khamis Kamparage, nafikiri maarufu jina lake eh? Khamisi, alhamdulillah, tukamfikishia wheelchair kutoka Nairobi, tukaitumanisha kwa gharama zetu tukamfikishia. Mwingine hapa hapa Majengo pia ni kijana mdogo nafikiri mgonjwa, madawa yamsumbua gharama yake, tukapata usaidizi, tukamnunulia dawa, tukamlipia madeni aliyokuwa nao chemist, lakini hatukuweza kukariri kurudia kwa sababu hatuna pesa za kuendelea. Ni hii mtu akitokea wataofanya kheri basi kuna hivi mfanyie. Huyu kijana anaitwa Hassan Rajab na bado anahangaika. Yoyote ambaye kwamba ana uwezo tuomba amwangalie na amsaidie. Kwa hivyo tukajaribu baadhi ya watu ambao kwamba ni dhaifu, baadhi ya watu ambao kwamba wahitaji misaada, la zaidi zaidi pia tuwajaribu upande wa walimu wa madrasa. Nafikiri tulifanya chakula mara moja ama mara mbili, hatujaweza kufanya tena. Tulifanya mara moja ama mara mbili, hatujaweza kwa sababu mifuko hairuhusu. Ndio paka tukajaribu tupate vitu ambavyo kwamba vitakuwa valeta pesa. Tuna pikipiki moja mbili kidogo zilete angalau shilingi 100 100 zile, kama hii musabaka tuweza kuifanya. Tukiwa na mtu ni dharura ama jambo gani, tuweza kutoa pale tukawasaidia. Kwa hivyo hii ndio mukhtasari ya grupu yetu, na wala hatuweki ya kuwa ni kwamba twataka kuwa dhidi ya grupu fulani. Tushirikiana na grupu zote. Kuna grupu za Majengo tushirikiana nao, sikumbuki jina lake, kina Rengwa Infaq, tumeshirikiana nao, tushauriana, tukaa pamoja. Kuna Khairati tukaa nao, tushauriana na nyinginezo. Kila grupu ambayo kwamba malengo yake ni kusaidia jamii, sisi tushirikiana nayo. Jambo kubwa ambalo kwamba tuwaomba ni mkiwa na maoni mazuri yoyote, mkiona makosa yoyote, mkiwa na jambo lolote, fikeni kwetu moja kwa moja mtuambie. Twaomba hilo. Ikiwa mtu ana marekebisho, sawa wajua grupu yetu kuna jambo twafanya ni makosa, njoo kwetu moja kwa moja. Wajua grupu yetu kuna jambo bora zaidi tuweza kulifanya, twakukaribisha, njoo tupe maoni. Yoyote anakaribishwa, uje uturekebishe, utuelekeze, utupe maoni ambayo kwamba ni bora zaidi, ushirikiane kwa vovote ambavyo kwamba wewe waona. Ahlan wa sahlan wa marhaba, tukukaribisha. Musabaka kama hizi, maana ya grupu yetu kuiweka, twajua ya kuwa madrasa zaenda zikifa na zenye kuua madrasa ni shule. Ni jambo ambalo kwamba halifichiki. Leo kuna baadhi ya wanafunzi wanakuja Jumapili peke yake, Jumapili peke yake, jioni wanatoka magharibi. Mimi na wanafunzi pale Falah wanakuja saa 12 na dakika 20 madrasa, Jumatatu, Jumanne, Jumatano saa 12 na dakika 20 kengele ya kutoka yapigwa, wao ndo waingia madrasa. Hiyo ni Jumatatu na Jumanne na Jumatano. Ijumamosi wanaenda shule mpaka saa 10.
Wanakuja Jumapili peke yake. Alafu kuna na kinyume sasa. Kuna wale wanaosoma SDA wanakuja Jumapili hawaji Jumamosi. Na wale ambao kwamba si SDA wanakuja Jumapili hawaji Jumamosi. Wale wa SDA wanakuja Jumapili. Hao wengine wale wapishana. La, wa SDA hawaji Jumapili. Wao ndo waenda shule. Jumamosi ndo siku yao kuabudu, wanakuja madrasa. Hawa wanakuja Jumamosi peke yake, hawa wanakuja Jumapili peke yake. Mpaka mwalimu yachanganyikiwa, hajui akimsomesha huyu na yule naye hajakuja, akimsomesha yule huyu, hakuna time tena ya madrasa. Na kubwa si walimu wa shule wala si wanafunzi, ni wazazi wenyewe. Mwenye kutaka mzazi ndo analipa remedial, ndo analipa tuition, mtoto anabakia kule shule. Lakini mzazi mwenyewe akisema nataka ile time rasmi ya serikali peke yake, basi mtoto atapatikana madrasa. Kwa hivyo ni wazazi wenyewe, kama wataka mtoto wake asome dini yake, ahakikishe anakuja madrasa na kule anaenda pia, lakini kwa zile nyakati ambazo ni rasmi za serikali peke yake. Kwa hivyo kuona ya kuwa hizi madrasa zaenda zikifa na zinazoua ni mashule, tukaona tuweke harakati ya kuamsha mwamko wa masomo ya dini kama hii msabaka, wale watoto wenyewe wapate hamasa ya kutaka kusoma. La kwanza. Pili, sisi wenyewe baina ya madaris, sisi wenyewe baina ya madaris tuwaamshane. Hii madrasa yasomesha na hii yasomesha na hii yasomesha, twapimana sasa, twasoma vipi? Twasoma kiasi gani? Twasoma kwa bidii gani? Hawa waje waulizwe na hawa waje, itapata la mwisho ambalo kwamba litapatikana ni kubwa, wenye kunufaika ni wanafunzi. Lengo kubwa ni nini? Wanafunzi ndo watakaonufaika, kwa sababu wao ndo watakaosoma na wao ndo watakaotia bidii na wao ndo watakaopata ilmu. Angalia ile sira ilipofanywa, walihifadhi sira vizuri mashallah. Na hii fiqhi pia watu watwali fiqhi wamehifadhi kama Al-Fatiha mashallah, madrasa zote, si madrasa hii peke yake wala hii wote mashallah. Tumeona Hidaya Chanika namna alivyojibu, wamehifadhi kama Fatiha. Tumeona Falah, tumeona Najah, tumeona Munawara, wote. Kwa sababu gani? Ajua kuna musabaka, sasa watia ile waongeza bidii. Kwa hivyo alhamdulillah, sira imepatikana sasa, fiqh imepatikana na zote ziko, sio kwamba zingine hakuna, lakini zilizotiliwa nguvu zaidi sahihi ni hizo. Alafu tukiingia kwenye hadithi nayo, na hadithi nayo itapata mwamko. Kwa hivyo itakuwa wale wanafunzi wenyewe wana bidii ya yale masomo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumuomba awazidishie bidii, awafungulie katika ilmu yao. Mwakani inshallah taala, kama kawaida, musabaka ni mfungo 5 wa masomo na wa Qur'ani ni Ramadhani vile vile. Kwa hivyo wa masomo mwakani tulikubaliana na walimu, nafikiri ni hadithi, sio? Tulikubaliana baada ya sira ni fiqh, baada ya fiqh ni hadithi. Mwakani somo ni la hadithi. Sote alhamdulillah tuko syllabus moja, vitabu ni vimoja, kwa hivyo sote tutakuwa tuko katika mstari mmoja, sote ni hadithi inshallah taala. Mfungo 5 kama hivi, tarehe zile za mwisho kabla ya mfungo 6 ama mfungo 6 mwanzo tutafanya musabaka tena wa hadith na wa Qur'ani uko pale pale kila Ramadhani inshallah taala. Hayo ndo baadhi ya machache ambayo kwamba nimekumbuka kuyasema, na mengine inshallah taelezana kwingine. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika kheri, atujalie ni watu ambao kwamba tutanufaishana katika jamii zetu na katika familia zetu, atujalie ni watu ambao kwamba tutashikana katika kheri. Na kubwa nimesahau kushukuru kabisa, wacha nitangulize kabisa. Wanafunzi, tuombe mnyamaze basi kidogo, nyamazeni kidogo, mwanifanya nipige kelele na ni mahali padogo tu. Mwaweza kunyamaza? Mwaweza? Hebu nionesheni kama mwaweza. Mashallah, kumbe mwaweza. Wanafunzi wazuri sana, Mungu awabarikie. La kwanza, wa kwanza ambao tuwashukuru sana sana ni walimu. Mungu awajazi kheri, Mungu awabariki, awape umri mrefu, awape afya. Walimu wa madrasa zote wametuonesha umoja wa hali ya juu sana.
Wametuonesha ushirikiano mkubwa sana sana, hakuna kifani. Kuanzia Madrasatul Najah walimu wote, Madrasatul Falah walimu wote, Madrasatul Munawwara walimu wote, na Madrasatul Hidayah walimu wote. Twawaombea Mwenyezi Mungu awabariki, awabariki. Nitasema ile lugha, Mungu awabariki hadi mshangae. Ushawahi kubarikiwa mpaka ukashangaa? Basi inshallah mara hii Mungu atawabariki nyote mpaka mshangae. Baraka zote hizi. Sheikh Salim, ushawahi kubarikiwa mpaka ukashangaa?
Na kwa majengo hasa watu vile umetutafuta.
Hiyo haja alikuwa hiyo. Baada ya kushukuru walimu wote kwa jumla, special thanks kwa wa Majengo, Madrasatul Munawwara, usimamizi wao na kamati yao na walimu wao na wazazi wao na mtaa wote tuwashukuru. Hakuna mahali musabaka umeandaliwa kama Majengo. Najah, msione wivu, mlitupa soda peke yake. Majengo tuona masufuria hayo. Hiyo ni juu yao, si grupu. Grupu hatujatoa hata shilingi ya hii chakula ambayo kwamba imefanywa hapa. Sisi tumetoa zawadi ya walimu na zawadi ya wanafunzi na kupangilia basi. Lakini tabaruk imefanywa na watu wa Majengo na walimu wao na kamati yao, sijui nani hasa waliofanya, lakini ni wao wote tuwashukuru. Mwenyezi Mungu awabariki. Na tutasema kama alivyosema wale makhalifa walivyokuwa wakipokea ukhalifa, ataabtum man ba'dakum, mumewapa tabu watakaokuja baada yenu, mumeweka standard ya juu. Heri Najah alikuwa ametuwekea soda tu, soda hii. Sasa ikija chini, changamoto kwenu walimu, tutaona nanyi mtafanya nini. Kuna zaidi ya masufuria haya, inshallah, na soda tena. Haya, hiyo kuisha, hiyo mshashinda hiyo. Mwenyezi Mungu awabariki walimu wote wa Majengo na wote walioshirikiana na wao. Kwa hivyo tuwashukuru wao, tumshukuru jaji wetu Ustadh Hassan Salim, ametoka Mutomo kwa ajili ya musabaka yetu. Hakuna aliyetoka mbali kushinda yeye kwa ajili ya hii musabaka, na amefanya kazi kubwa, yeye ndio engine katika hii musabaka, na tumuombea inshallah, ametufanyia uadilifu na amefanya kwa haki kusudi ili awe ni mwalimu ambaye hahusiki na madrasa yoyote, kupatikana ule uamuzi wa sawa. Na namna ya maswali, labda wengine hawajui, maswali yametungwa na madrasa zote. Aliyewakilisha Madrasatun Najah kutunga maswali ni Ustadh Muhammad Hussein, aliwakilisha Falah ni mimi, na aliwakilisha Munawwara ni Ustadh Kabuki. Kwa hivyo kila madrasa imeleta maswali. Hidayah peke yao ndo walijiamini, wasema nyinyi tungeni mnavyotaka, sisi tuko sawa. Na nimeona walivyojibu mashallah. Kwa hivyo madrasa zote zimetunga, ndo zikachanganywa hapa yale maswali. Nataraji hao nimewashukuru, na tuwashukuru wazee mliokuja, time yenu, masaa yenu. Kina mama naona wamejitokeza wengi zaidi kushinda kina baba. Kawaida kina mama wao ndo wako namba 1. Ikiwa Uislamu wao ndo waliosilimu wa kwanza. Alokufa shahidi katika Uislamu wa kwanza ni mwanamke. Alomshika mtume mkono wa kwanza nani? Mwanamke, Saida Khadija, Saida Sumeya, wote wao ndo wako mbele. Na nusu ya dini Saida Aisha. Kwa hivyo wanawake, nyinyi mkijitokeza kwa wingi ni mahali penu. Tuwashukuru, alafu tuwashukuru na kina baba na nyote ambao kwamba mmekuja kuhudhuria katika wazee na wazazi. Mwenyezi Mungu awabarikie inshallah taala. Kiasi kabla ya kutoa result, kama kuna nasiha yoyote kutoka kwa wazee, Sheikh Muhammad Abdallah Mwika, Sheikh Abdul Halim Sunkar, mtupe nasaha, mtupe maelekezo, mtupe dua, unachotaka kabla ya kutolewa result inshallah. Tafadhal mashkuran majura.
Peye mic. Sasa hizo ulishika ndo zinamsoma.
Hiyo iwache hiyo. Kula, songea karibu. Ewa yake hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ustadh Muhammad Khattab, umeyazungumza nilokuwa nimeandaa kuyazungumza, Lakini nitasisitiza aliotangulia kuyazungumza ustadh kuwa hafalati kama hizi hata sisi wazazi au wazee huwa tunafaidika sana. Si hamasa za wanafunzi peke yao, bali hata sisi kuna faida kubwa ambayo sisi tunapata leo. Subhanahu wa ta'ala, maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, kuna wanaotekeleza faraidh, kuna wanaoswali, lakini leo unapomuuliza katika Waislamu au wanaotekeleza amri za swala, maswali yaliyoulizwa hapa leo ni wachache sana, ni wachache sana wanaoweza kujibu walivyojibu wanafunzi wetu.
Takbir. Takbir.
Kwa hivyo walimu, hili jambo muendelee kushikana nalo, na sisi tuko nyuma yenu kwa lolote lile ambalo munaomba kwetu, sisi tuko tayari kuwashika mkono. Wasimamizi wa madaris mumechangia pakubwa katika kuyafanikisha mambo haya. Kwa hivyo tuendelee insha Allah, kama ustadh alivyoeleza, mwaka jana ilikuwa ni sira, mwaka huu ni fikhi, insha Allah mwakani iwe ni hadithi. Na ametaja ustadh changamoto kubwa, na nakubaliana naye 100% kuwa wazazi tunachangia pakubwa katika kufelisha watoto wetu. Haya masala ya shule haya, hizi zote ni njama za kurudisha nyuma dini yetu. Kwa hivyo tusimame kidete, wazazi tuwashujuishe watoto wetu kuhudhuria masomo ya madarasa kwa wakati na kwa nyakati zaidi, nyakati za ziada. Haya mambo ya shule kuwa kuna tuition mpaka Jumamosi na Jumapili, haya tusikubaliane nayo, maanake dini yetu ndiyo yenye umuhimu zaidi, na kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanafunzi au mtoto wetu ataulizwa mambo ya masomo ya kidunia, bali atakayomwokoa zaidi ni masomo ya kimadrasa, na ndiyo kufaulu kwa akhira yake. Kwa hayo machache, inshallah tuwe tayari kusikiza nasiha zilizotolewa hapa na inshallah tuzifuate. Walillahi tawfiq.
Shukran.
Barakallahu fik.
Shukran, jazakallahu khairan.
Ana ile maiki.
Shukran jazilan, tumesikia maneno mazuri ambayo kwamba ni ya kutupa moyo na ya kutuunga mkono. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie katika yote na atupe uwezo wa kuyatekeleza inshallah. Narudisha usukani kwa MC inshallah taala. Mimi nafasi yangu nimemaliza, ni MC na jaji sasa nafasi zao.
Mwanzo ni hoja hajazungumza kitu kidogo, sababu msaada kumeenda kwa mukhtasar.
Eleza mulahaza ilivyokwenda na nini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwafikia kuweza kutekeleza shughuli hii. Hapana budi kuregesha shukurani kwa Mola subhanahu wa ta'ala, kwa sababu
Ni kwa taufiki yake ndio tumeweza yatekeleza haya ambao tumeyafanya. Kuna baadhi ya mambo ambayo tutayashughulikia au tutalizungumzia. Mashaallah, ni fikra kubwa sana na nzuri kuwekwa msabaka kama hii, kwa sababu kunao mabadiliko ambao yamepatikana ndani yake. Ya kwanza, inaleta nuru katika mji, inaleta mwamko katika mji, vile vile inaleta maendeleo ya dini pia katika mji, kwa sababu kama isingelikuwa hii msabaka, nafikiri tusingelikaa hivi na wanafunzi kukusanyika hivi pamoja na walimu. Vile vile faida moja imepatikana pia, wanafunzi wamejuana, wameonana na wakajua ni wakina nani wakali au ni wakina nani wako sawa. Kila mmoja sasa amejua kiwango chake iko wapi. Hii ni mwamko ambao mashehe zetu na wahusika wametuletea. Inshallah Allah awalipe katika kila la khairi.
Tutoe kwa madrasa
Na nimeambiwa mimi ni jaji, lakini nikijifanyia assessment sijafikia hiyo daraja, lakini alhamdulillah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tumejaribu kiasi alichotuwezesha na tumefika pahali tumefika. Ila tu nikihimiza kidogo kwa maustadh juu ya maswali tunayotayarisha. Tukitayarisha maswali kama imeandikwa na Kiswahili, basi inaulizwa kwa Kiswahili na ijibiwe kwa Kiswahili, au iulizwe kwa Kiswahili ijibiwe na Kiarabu. Kama umeandika kwa Kiarabu, basi iulizwe vile vile imeandikwa, kwa sababu ni mtihani. Ukipeana hiyo karatasi, mwanafunzi atajaza kulingamana na vile imeandikwa. Kwa hivyo inshallah hiyo pia tutaangalia. La pili, katika sampuli karatasi hizi, iwe hizi karatasi zimefanana, isiwe na kala tofauti. Huenda wanafunzi hawa, hii karatasi imeandikwa na walimu wao, wanajua hii karatasi imetoka kwa madarasa yetu. Kwa hivyo acha tuchague ile swali ambayo limeandikwa na walimu wetu. Kwa hivyo inshallah mwakani iwe kala ni moja. Kwa hivyo inshallah ni hayo, na Allah atatusahalishia na atatuongoza katika njia iliyo sawa inshallah. Yangu ni hayo, tushikamane zaidi ya hapo na tuendelee zaidi ya hapo, ndio tupate mwamko zaidi. La mwisho pia tunao grupu yetu tumeweka au tumetayarisha. Kwa sasa hatuko kwa mtandao, kunao udhaifu kiasi fulani, ni ya walimu, na lengo na madhumuni vipi umma wanaweza jua dini yao na ni vipi wanaweza tekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunaita jina Islamic Teachers Kitui South Group.
Kwa sasa tuko memba tu watu 8, lakini inshallah tutasaidiana na walioendelea, watushike mkono na watuonyeshe njia ya kuweza kuendelea zaidi ya hapo, ndio tufikie katika malengo ambayo kwamba tumekusudia. Kwa hayo machache, Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa jazakumullahu khair.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mmechoka hata kusikiliza nadhani, lakini kuna baadhi ya milahadha, yani kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba tumeona katika msabaka na ni vizuri tukaelezana tukafahamiana katika malengo ya msabaka kama huu. Kitu muhimu, hii ni ya walimu zaidi, sio wanafunzi. Kitu muhimu walimu ni kuelewa kwa nini misabaka kama hii imewekwa. Hiyo ndio kitu muhimu kuelewa. Malengo makubwa ya kuwekwa misabaka kama hii si kuangaliwa hifadhi ya mtoto, hifadhi yake ni kali kiasi gani, iwe hifadhi vipi, sio malengo. Malengo makubwa haswa ya misabaka kama hii ni ufahamu wa mtoto. Ndio maana utakuta kwamba baadhi ya maswali mengi yamekuja kwa Kiswahili kusudi kujaribu kuangalia fahamu ya mtoto. Kwa mfano, nyamaza we nyamaza. Hapo ukimuinua mtoto yote ukimwambia man najasatu, ni zipi najisi, 100% atakwambia adam, alqaihu walqai, sawa, atakueleza zote, atakutajia. Lakini hayo sio malengo. Malengo si kuimbisha watoto kama kasuku. Malengo ni yule mtoto aelewe nini anachokisoma. Ndio maana utakuta kuna swali hapa watoto wameulizwa, lau utaswali na nguo yako ina damu, ni vipi swala yako? Mtoto akashindwa kujibu kwa sababu yeye ameimbishwa tu man najasatu, nini najisi peke yake. Hakuelezwa kwamba hii ni najisi, ukiingia nao ndani ya swala, swala yako itakuwa ni nini? Ni batil. Tumeelewana nadhani walimu. Kwa hivyo ni kitu muhimu sana, na ndiyo malengo haswa ya kuweka hii musabaka, ili walimu wawe na tarkiz, wawe ni wenye kuzingatia wanaposomesha. Kwa hivyo ni muhimu sana inshallah taala, na itakapofikia upande wa hadithi au mwakani tutakapofikia katika somo la hadithi, tuwajengeni wanafunzi kwa kuelewa zaidi kuliko kuhifadhi. Kuhifadhi zile ibara ni sawa, lakini tusikubali watoto wetu wawe kama kasuku, wao ni kusoma tu, kuimba tu, lakini hawaelewi wanachokisoma. Kwa mfano, kuna swali hapa limeulizwa, nini hukumu ya mtu akiswali akiwa kichwa wazi? Mtu yafikiria, yoshika kichwa, yawaza ni nini ni nini, sawa, ambapo kwamba ni katika makurahatu swala, si ndio? Ni nini hukumu ya mtu ambaye kwamba anayeswali kichwa wazi? Mwingine anakuambia swala yake ni batil. Hebu fikiria tena, yafikiria tena, yashindwa kujibu. Kwa hivyo huyu mtoto ina maana aliimbishwa tu, hakuelezwa. Tumefahamiana. Haya, kwa mfano kuna ile swali la ataslimatu thania, salamu ya pili. Salamu ya pili ilikuwa ni lazima tumfahamishe mtoto kwamba kutoa salamu ya kwanza ndiyo wajib, na ukishatoa salamu ya kwanza swala yako ni sahihi, hata ukitoka swala yako ni sahihi, ili aelewe ya kwamba atakapoulizwa, je, mtu ameswali na akatoa salamu moja, hakutoa salamu ya pili, ni vipi swala yake? Tumeshindwa pia kujibu kwa sababu hatuelewi, tumeimba tu na kuimbisha. Tujaribuni inshallah taala. Ndiyo malengo haswa ya misabaka kama hii, mtoto umjenge kila pahala, ili kusudi akiulizwa kwa namna yoyote, kwa hali yoyote, ule mtoto siwe ni geni, si vile alivyosomeshwa, ni vile inavyotakikana ule mtoto afahamu. Sema mimi sikusomeshwa hivyo, mimi sikuelezwa hivyo, hiyo si elimu. Mfano kama vile maji ya kisima, Ustadh asema imejibiwa vile inavyotakikana. Mtu amekojoa ndani ya kisima, alhamdulillah, kwa sababu ameelewa yule aliyofundishwa, ameelewa akasema kwamba ikiwa maji yako chini ya kullataini yatakuwa amefanya nini, yamenajisika, yakiwa yatakuwa yako zaidi. Hivi ndio tunavyotaka kwamba watu waweze kuelewa masuala yale vile yalivyo. Jambo la pili katika kutunga masala, Tujaribuni sana kutunga masala ambayo kwamba yatakayokuwa hayatomtatiza mtoto. Kielezo moja kwa moja ataelewa hapa nakusudiwa nini. Si kwamba hata yule mwenye kusoma pia hapa nimekusudiwa nini, hapa imelengwa nini, kidogo inakuwa ni matatizo. Yaani kujenga liliuliza swali ambalo kwamba liko wazi kabisa moja kwa moja, hapa imekusudiwa kitu fulani. Jambo lingine tujaribuni sana, maana nimesikia baadhi za tafsiri hapa mpaka nikashika kichwa mimi. Mwalimu anaweza kutafsiri hivi pia. Kashfu rasi, kuna mtu ametafsiri hapo kashfu rasi, sijui ni kuangalia juu, yani mimi hata nikashangaa. Kwa hivyo inshallah tujaribuni, tuhakikisheni, si aibu, si aibu. Kabla hujaingia hakikisha, kwa sababu ni masul ambayo kwamba utakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Je, hichi ninachokitafsiri ndicho sawa? Hili neno ninalomweleza huyu mtoto ndiyo sawa? Lau atasoma mbele ya watu hasitoaibika? Kwa hivyo inshallah tujaribuni sana. Tumeona baadhi ya khalal kama hizo, baadhi za tafsiri kama mwaka jana vile vile pia katika sera kulikuwa na baadhi ya makosa fulani katika tafsiri, kama wasailu tahara. Wasailu tahara si njia ya tahara. Wasailu tahara ni vitu vinavyotumika katika kujitahirishia. Japokuwa mtoto ameelewa ni nini ni nini, lakini ile tafsiri ya Kiswahili pia haingili maana yake, na mfano vitu kama hivyo. Kwa hivyo inshallah tujaribuni, na ndiyo malengo hasa ya kwa msabaka kama hini, ili mtu ajipime, ajijue yuko wapi yeye na wenzake nao wako wapi. Tujitahidini. Alhamdulillah, ulimwengu si ni ulimwengu wa utandawazi, kuna kila namna ambayo kwamba unaweza kusoma. Kwa yoyote ambaye kwamba unataka kusoma wewe utasoma. Kwa hivyo inshallah yangu mimi ni haya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tubarikie, tupe kila la khairi, tupushe kila la shari. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Sasa ni kutaja washindi. Nikate.